Habari ya wakati huu msikilizaji na mtazamaji wa Radio Maria Tanzania. Bado tunaendelea kutembelea mabanda tofauti tofauti katika maonyesho ya 49 ya biashara ya kimataifa maarufu kama Sabasaba, na Radio Maria tumebahatika kutembelea banda la TANAPA. Tutafahamu mengi sana kuhusiana na yale ambayo wanayafanya hapa, ambayo wewe msikilizaji wetu na mtazamaji wetu tungefurahi uyapate. Na tayari hapa mbele yangu ninaye mtaalamu, atajitambulisha jina lake na atatuambia nini lengo la TANAPA kuwepo hapa. Karibu.
Asante sana. Kwa majina anaitwa Afisa Mhifadhi daraja la kwanza Nicholaus Vincent Mahimbi kutoka Hifadhi za Taifa Tanzania, yani TANAPA. Sisi kama TANAPA tuko ndani ya banda la maliasili na utalii kuja kunadi au kuuza vivutio vyetu ambavyo viko ndani ya Hifadhi za Taifa Tanzania, ambazo Tanzania tuna jumla ya hifadhi za taifa 21 ambazo ziko chini ya Hifadhi za Taifa Tanzania, yani TANAPA. Kwa hiyo tuko hapa kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambazo yeye mwenyewe alizianzisha katika filamu zake zile mbili, ya kwanza ya The Royal Tour na Amazing Tanzania, kunadi vivutio vyetu vya Tanzania. Kwa hiyo nasi tunaunga juhudi hizo hizo kusudi kuweza kufikia malengo yetu ambayo ni kupokea wageni wengi wa kutosha wa ndani na wa nje ya nchi.
Vipi mwitikio wa wananchi tangu mmeanza maonyesho haya yalipoanza mpaka leo, mwitikio wa wananchi upoje?
Mwitikio wa wananchi ni mzuri, mwitikio wa wananchi ni mkubwa. Wananchi wanatembelea sana banda letu la TANAPA na kuuliza maswali mbalimbali na kupata taarifa mbalimbali. Kama ujuavyo, wanasema information is power. Kwa hiyo wanakuja, wanapata taarifa, na pia katika maonesho haya tumeandaa packages za kutembelea hifadhi mbalimbali kama vile Mikumi, Saadani, Udzungwa na nyinginezo. Kwa hiyo pia kuna mwitikio mkubwa wa wananchi kujiandikisha ili kwenda kutembelea hifadhi hizo ambazo tunafanya hiyo kwa kushirikiana na mdau wa utalii.
Naomba nifahamu TANAPA inasimamia hifadhi ngapi kwa sasa taifa na ziko wapi?
Jumla TANAPA inasimamia hifadhi za taifa 21 na zote ziko Tanzania bara na zimegawika katika kanda kuu nne. Kanda ya kaskazini ambayo ina hifadhi kama vile kanda ya kaskazini ambayo ina hifadhi ya Tarangire, Arusha Park, Kilimanjaro na nyinginezo. Lakini tuna kanda ya kusini ambayo ina Ruaha, Mkomazi, lakini tuna kanda ya magharibi pia ambayo kuna Serengeti na nyinginezo, lakini pia tuna kanda ya mashariki ambayo ina hifadhi kama ya Saadani. Yes, hizo ndio hifadhi na kanda zake ndani ya Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania, yani TANAPA.
Tunajua TANAPA mpo hapa Sabasaba, lengo pia ni kuvitangaza vivutio vyetu, lakini vipi mnachukua hatua gani kuhamasisha utalii wa ndani kwa Watanzania kwa ujumla?
Kwa kweli tunahamasisha sana utalii wa ndani. Maonesho haya pamoja na kwamba ni ya kimataifa, lakini pia Watanzania wengi wanatembelea maonesho haya. Kwa hiyo tunahamasisha pia kupitia njia mbalimbali, na ndio maana nyinyi kama Radio Maria leo mko hapa. Hii pia ni sehemu ambayo watu watapata taarifa na watatembelea. Lakini pia gharama za mtalii wa ndani kwa maana ya Mtanzania ziko chini ukilinganisha na zile za wageni kutoka nje. Kwa mfano kwa hifadhi za kaskazini kama vile labda Tarangire, Serengeti, kwa Mtanzania kuingia hifadhini, yani kiingilio cha kuingia hifadhini ni shilingi 11,800 tu. Na zile za kusini kama vile labda Ruaha, kiingilio kwa Mtanzania 5,900 tu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba gharama hizi za, yani kwa maana viingilio hivi ni very affordable, ni vina, yani mtu anaweza akamudu kulipia na kuweza kuingia, tofauti na gharama ambazo za wageni wa nje. Kwa hiyo kupitia maonesho, kupitia gharama ambazo ni rafiki, kupitia kuhamasishaji mbalimbali mashuleni, kupitia vyombo vya habari kama hivi, naweza nikasema tunahamasisha utalii wa ndani kwa kiwango kizuri tu na kikubwa tu. Na mwitikio wa wananchi ni mzuri. Ni mzuri kwa maana ya namba ya wageni ambao wanatembelea sasa hivi hifadhi za taifa ambao ni watalii wa ndani imeongezeka ndio.
Vipi kuhusiana na wageni wa nje?
Pia wageni wa nje kwa kweli namba imezidi kuongezeka. Kila mwaka idadi ya wageni inaongezeka. Na hii yote kama nilivyosema hapo awali ni kutokana na kutangaza, kama nilivyosema Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia zile filamu zake mbili, yani The Royal Tour na Amazing Tanzania. Na sisi pia kama unavyoona pia tuko hapa kuendeleza kazi nzuri iliyoanzishwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kwa kutangaza huku na kwa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii pia idadi ya wageni wa nje pia imeendelea kuongezeka mwaka baada ya mwaka. Ndio.
Asante. Na mwisho, una maoni gani kwa mtazamaji anayekuangalia wakati huu, lakini na msikilizaji ambaye anakusikiliza kwa ujumla kuhusiana na kuhamasisha huu utalii wa ndani?
Maoni yangu ni kwamba tuvipende vya kwetu. Tuna kauli mbiu tunasema tumerithishwa tuwarithishe. Na waasa kama sio kuwaomba Watanzania wenzangu wapende kutembelea vivutio vyetu, hususan hifadhi zetu za taifa na kujionea maajabu ya uumbaji wa Mungu. Lakini pia ukitembelea hifadhi za taifa pia ni tiba ya kisaikolojia. Wanasema unatengeneza mazingira fulani ya kutoa stress, unafurahia uumbaji wa Mungu, lakini at the same time unatoa stress na unaongeza siku za kuishi. Kwa hiyo nawaomba Watanzania wenzangu wapende kutenga muda wao na kutembelea vilivyo vya kwao.
Basi msikilizaji, hadi kufikia hapo tumefikia tamati. Ni Elimu Jamii, tupo katika banda la TANAPA, tunafahamu mengi, na hii ilikuwa ni ile wanatutambulisha kwamba wapo hapa Sabasaba kwa ajili ya maonyesho mbalimbali. Hivyo tusiache kutembelea banda hili tukajionea mengi mazuri ambayo yanaendelea kutuhamasisha, lakini kikubwa tumerithishwa na sisi tuwarithishe. Mimi jina langu naitwa Juliet Munga Dadi, nikushukuru sana mtazamaji na msikilizaji wa Radio Maria Tanzania. Nikushukuru sana afande.
Karibu.
Asante.